Ama leo, darsa la leo, kwa wale wanaopenda kufuatilia na vipenzi wa darsa kama hizi za kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, najua wapo baadhi wanaofuatilia na wapo na daftari na kalamu zao wakiandika baadhi ya nukta zinazohusiana na jambo husika ambalo tunalielezea leo. Leo tunaelezea maji aina 7 ambayo tutakwenda kuyapata siku ya tarehe 25 na tarehe 26, ambao tarehe hizo 25 na 26, tarehe 25 itakuwa ni siku ya Jumamosi na tarehe 26 itakuwa ni siku ya Jumapili, ambazo hii Jumamosi na Jumapili ni siku mbili ambazo ndizo za mwisho kabisa kabisa, hazitoweza kupatikana nyingine baada ya mwaka huu. Yaani ndio Jumamosi ya mwisho ndani ya mwaka huu na ndio Jumapili ya mwisho ndani ya mwaka huu, ambazo siku hizi tutaenda kuzitumia kuuaga mwaka 2021 na kwa kumwambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa dua tuliyoiomba kwako na kwa maji haya tunayoenda kunywa na kukoga, basi Mwenyezi Mungu tuondoshee mitihani yetu. Sasa hiyo mitihani gani? Itategemeana na wewe msikilizaji wangu unasumbuliwa na tatizo gani, kwa idhini yake Subhana. Kwa dua tutamuomba Mwenyezi Mungu. Tena dua yenyewe itatokana na sura mama inayopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na kwa sababu dua Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba tumuombe. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun, kwamba utakapoulizwa na waja wangu kuhusiana na mimi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, basi waambie mimi nipo karibu yao na ninajibu dua ya mwenye kuomba pindi atakaponiomba. Basi waambie wakuamini wewe mtume, na waambie waniamini mimi Mwenyezi Mungu, kwa hakika watapata kuongoka. Hiyo ni dua namna gani Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza kwamba yupo tayari kujibu dua zetu. Lakini pia kwa maji ambayo tunaenda kuyapata, mchanganyiko wa maji aina 7, tutaenda kuponyesha maradhi yetu, tutaenda kuponyesha maradhi yetu ya ndani ya miili yetu, tutaenda kuondosha matatizo yaliyopo nje ya miili yetu kwa kunywa na kwa kukoga, kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyomtibia mtume wake Ayubu kwa maji, akamtibia kwa maji kwa kunywa na akamtibia kwa maji kwa kukoga. Basi na sisi tutaenda kufanya kama jinsi ilivyo. Lakini hata hivyo kutakuwa na kafara kubwa kabisa kabisa ya kichinjwa ambacho kila mmoja atakayehudhuria siku hiyo ya tarehe 25 na tarehe 26 atapata kuweka mkono wake katika kichinjwa hicho na kumwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba uniondoshee matatizo yangu yote yaliyokuwepo ndani ya mwaka 2021. Mnyama huyu ameteuliwa kwa ajili ya kuwa ni kafara au ni badala ya matatizo ambayo yananisumbua mimi, na kuomba Mwenyezi Mungu kama atakavyochinjwa mnyama huyu na damu yake ikamwagika, ndivyo na matatizo yangu yamwagike na yaondoke katika mwili wangu, na mnyama yule nyama yake itatolewa sadaka kwa watu ambao wasiojiweza, kwa huruma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo leo tutaendelea, ni sehemu ya siku ya pili ya tarehe 15. Leo tutaendelea kuelezea maji ya kwanza kabisa ambayo tunaelezea ni mau jauzul hindi, maji ya jauzu el hindi. Lakini hata hivyo, kabla sijaendelea, nipende kuambia kesho kutwa Jumamosi kutakuwa na dua kubwa kabisa kabisa kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu, watoto ambao wanakuwa na mazonge mazonge, watoto ambao wanakumbwa na mashetani, watoto ambao wanakumbwa na uchawi, watoto ambao wanakumbwa na hasadi, watoto ambao wamekumbwa na vijicho, watoto ambao wamekuwa si waelewa, si wasikivu, si watiifu. Basi tutamuomba Mwenyezi Mungu ajalie vizazi vyetu viwe salama, kama jinsi ambavyo mitume walipata kuomba dua vizazi vyao viwe salama. Na mmoja waliopata kuombewa dua ni Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam au Yesu mtoto wa Maryam, ambao dua ilipatikana kutoka kwa bibi yake, yani mama yake Maryam, mke wa mzee Imrani, alipata kuomba dua hiyo, na hata hivyo Isa akaweza kuwa ni bora kabisa, au Yesu akawa ni bora kabisa katika waja wake Allah Tabaraka wa Taala.
Kwa na sisi tuende kumwomba Mwenyezi Mungu watoto wetu wawe salama, wawe genius wazuri kabisa kwa idhini yake. Kwa hivyo wewe baba, mama, dada, kaka, usikose siku ya Jumamosi ya kesho kutwa hii kwa ajili ya kuja kufanya dua maalum kwa ajili ya watoto wetu. Na dua hiyo ni bure kabisa, isipokuwa zawadi yao hawa watoto sadaka yake ni shilingi 3,000 tu kwa idhini yake Subhanahu Subhana. Ikhwan, ndugu zangu, sisi tunapatikana maeneo ya Ligula B, bado tunaendelea kupatikana hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone, jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamis Suleimani kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo nimekuelezeni tutaongelea maji ya Jauzul Hindi ambayo tutaenda kuyapata. Yatakuwa ni mchanganyiko wa miongoni mwa maji mengine. Kwa ujumla wake yatakuwa ni maji aina 7 yatakuwa kwa upamoja, na utaenda kuyatumia kwa upamoja kwa kunywa na kwa kukoga ndani ya kuwaga mwaka 2021. Sasa faida tunasema fawaid au faidat mau Jauzul Hindi. Faida ya maji ya Jauzul Hindi ni ipi? Tunaanza na faida ya kwanza. Tunasema faida ya kwanza ya maji haya ya Jauzul Hindi ambayo yatakuwa katika mchanganyiko wa aina nyingine ya maji, tunasema yusaidu fi tahsini alqalbi wal aw'iyati damawiya. Hii ni faida ya kwanza, kwamba inasaidia maji haya ya Jauzul Hindi fi tahsini alqalbi, kufanya moyo wako uwe na siha nzuri, moyo wako uwe na siha nzuri, wal aw'iyati damawiya, lakini pia kufanya mishipa midogo midogo na mishipa mikubwa mikubwa ya katika moyo wako ambayo inaingia katika moyo na mingine inayotoa katika moyo, yani yote kwa ujumla wake, kuifanya mishipa hiyo mikubwa na midogo na moyo kwa ujumla wake kuwa ni salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa maji haya tunaenda kutibia mioyo yetu yenye presha, mioyo yetu yenye kuripuka ripuka, mioyo yetu yenye iliyopanuka, nimesema moyo umepanuka, mioyo yetu iliyokaliwa na mashetani, mioyo yetu iliyokaliwa na machawi na mambo mengine kadha wa kadha. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, mwanachuoni huyu ambaye ninamnukuu mimi anaitwa Jasim Muhammad Jandal, katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi anaeleza katika hali ya namna hii, na wewe unaweza ukafanya marejeo katika kitabu hicho na ukaona mazito na matukufu yake Allah tabaraka wa taala. Anasema kai tahsula ala qalbi sihi, ili mtu afikie katika moyo uliokuwa na siha iliyokuwa nzuri, basi bihajat ila tanawulu taami mughadhi wa mamarisati tamarina riyadhiya. Moyo ili ukae salama na amani, inatakiwa ule vyakula vyenye kuujenga moyo, lakini pia ujitahidi kuwa ni mtu wa mazoezi. Biintidhami maa sharbi mai jawzul hindi, mazoezi hayo utakayoyafanya na vyakula hivyo utakavyovila uvile katika hali ya mpangilio uliokuwa ni mzuri, na baada ya vyakula hivyo ukavitumia kwa mpangilio uliokuwa ni mzuri na mazoezi yaliyokuwa mazuri. Mwanachuoni ndio akashauri sasa, maa shurbi mai jawzul hindi, pia inatakiwa unywe, uhitimishe sasa kwa kunywa maji ya Jauzul Hindi ambayo tunaenda kuyatoa siku ya tarehe 25 na tarehe 26 ambayo itakuwa ni Jumamosi ya mwisho katika mwaka huu na Jumapili ya mwisho katika mwaka huu 2021 biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha mwanachuoni akasema wayafdilu Tanawulu ma'u gawzul hindi marratan wahida fi yawmi litahsini sihhati alqalb. Imependekezwa kitaalamu, imependekezwa na wanawazuoni watafiti wa tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maji haya uyatumie maji haya mara moja kwa siku, mara moja kwa siku, ili kuufanya moyo wako uwe ni mzuri, ili kuufanya moyo wako uwe imara, ili kuufanya moyo wako uwe na siha iliyokuwa nzuri. Na hata hivyo, licha ya mwanachuoni huyu kuyaeleza haya, bali na yeye akatoa shahidi za wana wazuoni wengine, akasema faqad adhharat ad-darasati anna ma gawzu al-hindi yuqallilu min khatar al-isabati bil azmat al-qalbiyya wa inkhifad daght ad-dam, kwamba madarsa ya kitafiti yamedhihirisha ya kwamba maji ya Jauzul Hindi yana uwezo mkubwa sana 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 kwa kuweza kupunguza hatari ya mtu kupatwa na tatizo la moyo, na hata hivyo kupatwa na tatizo la dhaghti dami, yani inkhifad dhaghti dami, kupatwa na ile hali ya pressure, high blood pressure au low blood pressure. Vitu kama hivyo vinaweza vikapunguzwa kwa kiwango kikubwa kabisa kabisa, na jamii yetu ikabakia salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika nukta hii ya mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal na kwa nukta hii ya wanawazuoni watafiti wa tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mimi ni kuongezee mkazo hapo hapo, niseme kwa wale sasa ambao wenye tatizo la pressure. Pressure imewatesa sana ndani ya mwaka 2021. Wale wenye matatizo ya moyo mpana, wale wenye matatizo ya mashetani katika mioyo yao, wale wenye matatizo ya wasiwasi katika mioyo yao, basi tunaenda kuyaondosha kwa kunywa maji haya na kuyakoga kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa sababu moyo licha ya maradhi ya kibiolojia kama haya tunazungumza, labda mafuta, cholesterol imekuwa ni kubwa sana, imezunguka moyo, lakini pia sijui moyo umekuwa mpana, lakini pia moyo umekuwa sijui una pressure nyingi, lakini bado kuna maradhi ya kishetani na maradhi ya kichawi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akayasemea hayo katika Suratu Nas, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kumbe katika mashetani na wanadamu wapo ambao wanaleta waswasi katika vifua vya watu, katika mioyo ya watu. Sasa zile waswasi zako zote zinazo kutembea katika moyo wako tunaenda kuyateketeza siku ya tarehe 25 ya mwisho wa mwaka huu na tarehe 26 ya mwisho wa mwaka 2021, na ndipo tunaenda kuuaga mwaka huu kwa kukoga maji haya na kwa kukoga, kwa kuomba dua. Maana yake mitihani yako ya kimaradhi ya kibiolojia, maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, tunasema sasa basi tunaingia katika mwaka mpya tukiwa watu wapya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo utakapoipata nyumba ya tiba na dua, au waweza kuwasiliana na mimi mwenyewe moja kwa moja Sheikh Hamis Suleimani kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 678552. Na hata hivyo usisahau siku hiyo ya tarehe 25 na tarehe 26 kutakuwa na kichinjwa. Njoo tuchinje kumwomba Mwenyezi Mungu iwe ni kafara ya matatizo yetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na usisahau kwamba leo hii ninavyoongea hapa ni siku ya Jumatano, manake kesho ni Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa na inaofuata ni Jumamosi. Hiyo Jumamosi ni kwa ajili ya watoto wetu. Njoo tuwaombee dua, njoo tuwaombee dua kwa mitihani yao inayowasumbua kwa idhini yake Subhana, na watapata zawadi yao maalum tu kwa sadaka ya shilingi 3000 kwa idhini yake Azza wa Jalla. Ama faida ya maji haya Jauzul Hindi, faida ya pili tunasema yusaidu ala khasaratul wazni, yanasaidia sana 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 na kuondosha lile tatizo la uzito uliopita kiwango kwa mwanadamu. Kwa nini?
Wanachuoni na watafiti wamefanya tafiti kwa maji haya ambayo tutaenda kuyapata siku hiyo. Tunasema haithu yusaidu tartibi aljismi, haithu yusaidu ala tartibi aljismi bishaklin kafin ala man'i takhzini ad-duhun. Maji haya utakapoyanywa na maji haya utakapoyakoga yanaenda kufanya kitu kizito kabisa. Kwanza kwenda kuufanya mwili ukawa mbichi mbichi, usiwe mkavu, ngozi isiwe kavu, isiwe iliyonyauka. Ngozi iliyonyauka inakuwa ni ngozi mfu, na ngozi ambayo iliyoko na ubichi ubichi, maana yake bado ni ngozi iliyokuwa hai. Na hata hivyo si tu kutengeneza mwili wako katika hali ya namna hiyo, bali hata katika takhzini ad-duhun, man'a takhzini ad-duhun, kuzuilia mwili usiendelee kuhifadhi mafuta. Wapo watu ambao miili yao imekuwa inahifadhi mafuta kwa kiwango kikubwa. Unamkuta mtu kanenepeana ni mafuta mwanzo mwisho, yaani mwili umekuwa tipwa tipwa kwa sababu ya mafuta, na mwili umeweza kwenda katika hali ya namna hiyo kwa kuweza kuhifadhi mafuta kila yanapozalika yanahifadhika tu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ili kuyapunguza mafuta haya, njoo uyapate maji haya yenye baraka kubwa kabisa, maji yaliyobarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini hata hivyo tunasema ma yusaidu ala raf'a darajatun hararatul jismi lakini pia maji haya yatapunguza kiwango kikubwa sana cha joto lililozidi katika mwili wa mwanadamu. Kitendo hicho kikipunguka katika mwili wako, mimma yu'thiru ijabiyya ala amaliyati tamthili alghidhaiya, kitendo hicho kitapelekea kuleta majibu yaliyokuwa mazuri ya utendaji kazi katika umeng'enyaji wa chakula ndani ya mwili wako. Bidhalika, kwa ajili hiyo basi, yusaidu ma'u gauzul hindi ala takhallusu min alwazni zaida, maji ya jauzul hindi yana uwezo mkubwa kabisa ya kukuokoa kutokana na uzito uliozidi, uzito uliopita kiwango. Kumbuka ya kwamba uzito napo ukizidi kiwango, ukipita kiwango, ndipo pale patatokea hata mifupa yako inapata shida, mifupa inauma, mifupa inashindwa kubeba mzigo wa mwili wako. Kwa hiyo hasa ya mihundi ya miguu, na hapo pia panakuja kutokea hata matatizo ya magoti, magoti kusagika kwa sababu mwili umekuwa ni mzito sana kiasi kwamba hata magoti yako yanashindwa kuhimili kuubeba huo mwili wako. Kwa idhini yake tabaraka wa taala, njoo tuweze kuliondosha tatizo hilo. Tunaenda kuuaga mwaka huu 2021 kwa kumuomba Mwenyezi Mungu dua, na tunaenda kuuaga mwaka huu kwa kukoga maji yaliyobarikiwa na kuyanywa maji yaliyobarikiwa, lakini pia tunaenda kuchinja kwa maana ya kutoa kafara ya yale matatizo yetu yaliyokuwa yakituandama kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwaka huu, na tuingie ndani ya mwaka mpya tukiwa salama, tena watu wapya ambao tusiokuwa na mazonge mazonge katika hali ya namna hiyo biidhnillahi azza wa jalla. Lakini usisahau ya kwamba leo ni siku ya Jumatano, kesho ni siku ya Alhamisi, kesho kutwa ni siku ya Ijumaa, na siku inayofuata ni Jumamosi, na itakayofuata tena ni Jumapili. Hiyo Jumapili na Jumamosi tunaenda kuwaombea watoto wetu ambao wanasumbuliwa na maradhi mazito, mashetani, wachawi, hasadi, wenye vijicho. Leo hii watoto wamekuwa wanadondoka dondoka, wamekuwa wanaumwa umwa, wanapiga makelele, wanapiga mayowe, wanaona mauzauza, wakilala wanaweweseka na mambo mengine. Ni siku ya Jumamosi hii ya baada ya leo Jumatano, Alhamisi, Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, mau jauzul hindi, maji ya jauzul hindi yataenda kufanya makubwa sana. Ama faida ya maji ya jauzul hindi, faida ya tatu ni yuaziz mustawiyati taqa. Maji haya ya jauzul hindi yanaenda kufanya, yani kuamsha, yuaziz, yanaamsha mustawiyati taqa, yani kiwango kinachotakiwa katika mwili wako, kiwango cha umeme. Yani kinaenda kwa maji haya yanaenda kuamsha kiwango kinachotakiwa cha umeme ndani ya mwili wako. Kama mwili wako unakuwa umepungukiwa na umeme ndani yake, maana yake utakapokunywa maji haya na kuyakoga, maana yake yataenda kuamsha kiwango cha umeme ndani ya mwili wako.
Angalia maji haya yalivyokuwa na baraka na kubarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake Tibbu Shaabi anaeleza katika sunna hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema hivi: mau jauzul hindi ghaniyu bipotasiyum wal magnesium, anasema wal amlah wal sukariyat. Kasema mau jauzul hindi, maji haya ya tunda hili la jauzul hindi, ghaniyu bipotasiyum, ni tajiri sana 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 haya maji kwa madini ya potassium, wal magnesium, na madini ya magnesium, wal amlah, na amlah zingine, chumvi, wasukariyati, na sukari inapatikana ndani ya maji haya. Lidhalika, kwa sababu hiyo sasa, kwa sababu maji haya yana sukari, kwa sababu maji haya yana madini chumvi, kwa sababu maji haya yana madini ya magnesium, kwa sababu maji haya yana potassium, yunsahu bitanawulihi al-ashkhasi, inashauriwa watu watumie tunda hili au maji yake haya, watu hawa watumie mimman faqadu kimiyatan kabira min as-sawaili al-isti'adati tartibi al-jismi, watumie kwa kiwango kikubwa watu ambao kazi yao ni kupungukiwa maji katika miili yao. Bwana Mnakani, hivi unajua kuna watu wana kazi yao ni kupungukiwa maji tu.
Mhm. Yeah.
Mpige drip leo,
Baada ya siku 3 anakwambia maji yamepungua,
kesho kutwa maji yamepungua, anatakiwa akimbizwe hospitalini tena akaongezeka.
akaongeze maji.
Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde. Yani kama unakuwa na afya njema, wallahi mshukuru Mwenyezi Mungu, ni neema kubwa mno, neema kubwa sana sana sana, zaidi ya sana.
Mm. Ndio. Amin. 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 Mm.
Wapo watu shekhe, ukimwona yani unasema afadhali hata ya mimi mara 200 kuliko huyu nayemuona hivi.
Ndio. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo ni neema kubwa na inatakiwa tumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu huyu anayepungukiwa pungukiwa maji mara kwa mara, kama ataweza kuyatumia maji haya, maana yake huyu mtu ataenda kuliondosha lile tatizo lake la kupungukiwa na maji mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya haya maji ya Jauzul Hindi kuna madini chumvi, kuna madini sukari, kuna nini ile magnesium, kuna potassium, ambavyo ni vitu muhimu sana katika kulinda mwili wa mwanadamu. Lakini pia mwanachuoni huu Jasim Muhammad Jandal akaendelea kusema, wa khasatan baada mamarisati tamarina riyadhiya, na hasa baada ya mtu huyu kuwa amepewa na mazoezi yale ya riadha katika hali ya kujenga mwili wake, basi maji haya ayatumie, ni mujarabu sana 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 kwa kuweza kumuondoshea matatizo hayo katika hali ya namna hiyo, na hata hivyo kuweza kuamsha ule umeme wake ndani ya mwili wake katika hali hiyo. Kwa hivyo tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, maji haya utaenda kuyapata tarehe 25 na tarehe 26 ya mwisho wa mwaka huu 2021. Kwa maana maji haya utakunywa na kukoga kwa kumtia nia maalum ya kwamba Mwenyezi Mungu, kwa dua tuliyoiomba, na dua hiyo itakuwa ni itaongozwa na sura mama katika Qur'ani.
Mm.
Tutamwambia Mwenyezi Mungu kwa kutumia sura mama ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu tuondoshe mazonge yote yaliyotusumbua ndani ya mwaka 2021. Na baada ya hapo tutatumia maji kuyanywa na kukoga na kumwambia Mwenyezi Mungu, kama jinsi ambavyo ulivyomponyesha mtume wako Ayubu kwa maji ya koge na maji ya kanywa, basi nakuomba kwa maji haya matakatifu na mimi naomba uniondoshee maradhi yangu kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Yaseme hata kama una kansa ya namna gani, yaseme. Tiba zetu sisi ni za kiimani, bwana Rajab, za kumwamini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi.
Naam. Na hilo ndio jambo kubwa.
Yaani ukimwamini Mungu wa mbingu na ardhi, tiba hizi zinakufaa.
Mm.
Na yeye Mwenyezi Mungu ndio kaeleza hivyo, sio Hamis Suleiman ndio anasema hivyo.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndio kasema hivyo. Anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara.
Naam.
Asikia maneno hayo?
Mm.
Allah tabaraka wa taala ameshusha ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani mambo ambayo yaliyoshushwa humo, shifaun, kuna ponyo, Wa rahma, na rehema zake Allah zipo ndani ya Qur'ani, ameleta.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa mtu akiugua kuna shifa ndani ya Qur'ani, kuna ponyo ndani ya Qur'ani.
Mm.
Kuna mtu akipata matatizo mazonge, sijui biashara zangu, wa rahma, rahma za Mwenyezi Mungu zipo ndani ya Qur'ani.
Ndio.
Lakini haya yote haya mawili hawezi kuyapata, amesema lilmu'minina, haya atapata mtu aliyeamini.
Mpaka aamini. Eh.
Sawa?
Mm.
Na yule asiamini nini? Mungu hajamwacha hivyo. Akasema wala yazidu dhalimina illa khasara. Asiyekuwa na imani hatopata kitu, ni hasara tu.
Eh.
Sasa ndugu yangu, kwa maneno haya jisemee na kuusemea moyo wangu. Je, unaamini? Hebu ulize hapo msikilizaji wangu, uambie moyo wako unaamini? Na kama unamwamini Mwenyezi Mungu, hii tiba inakufaa mujarabu kabisa, moja kwa moja, la shaka fi.
Naam.
Ni siku ya tarehe 26 na tarehe 25 ya mwisho wa mwaka 2021 tunaenda kuaga na kuambia kama tulikuwa na mazonge, basi kuanzia leo yaniondoke, naingia mwaka mpya sasa nikiwa mtu mpya kwa dua na dawa.
Ndio.
Lakini hata hivyo kutakuwa na kichinjwa, kafara ya kuchinja.
Eh.
Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa kuchinja, kama jinsi alivyochinja Mtume Ibrahima alayhi salam, basi na mimi nachinja mnyama huyu awe ni badala ya matatizo yangu.
Naam.
Vitu vitatu hivi kweli tushindwe kufanikiwa, Sheikh Mnyakani?
Hapana.
Dua inaongozwa na mama wa kitabu, maji aina saba tena matukufu katika uso wa ardhi, kichinjwa.
Mm.
Ya salamu, mimi nitashangaa sana kama hukuweza kutokelezea biidhnillah tabaraka wa taala.
Biidhnillah, biidhnillah, tuna uhakika
Halafu sadaka yake tu ndogo tu, shilingi 10,000 unapata dua ya sura mama ndani ya Qur'an, unapata maji ya kunywa na kukoga, lakini pia unapata na kuchinja vile vile kwa sadaka yako hiyo hiyo ya shilingi 10,000 tarehe 25 na tarehe 26.
ndogo shilingi 10,000. Na sisi tuna utaratibu ule ambao tumeuanza tangu juzi. Juzi tuliweka shilingi 1,000. Jana tukaweka 1,000 nyingine, tukasema tuna 2,000 kwenye benki yetu.
1,000. Hakika.
Leo tumeweka 1,000 nyingine, tuna shilingi 3,000 kwenye benki yetu, ambayo 3,000 hii inatosha kuja nayo siku ya Jumamosi au Jumapili.
Ya salam. Ukaanza kuweka oda yako kabisa.
Ehe, au tukasema tunasubiri, tunaendelea kuweka kwa sababu mpaka kufikia siku ya Jumamosi na Jumapili, leo si Jumatano, kesho kuna shilingi 4,000, Alhamis, kesho kutwa Ijumaa kuna shilingi 5,000.
Jumatano leo. Ijumaa.
Tunafika pale tunaweka shilingi 6,000, lakini tuna shilingi 5,000 mkononi, alafu tunaamua aidha kutanguliza au tutaendelea kuiweka.
Na ukiweka oda yako mapema, ukianza kujiandikisha mapema ni bora zaidi.
Naam.
Katika hali za namna hiyo. Ama faida nyingine, faida ya nne ya maji haya ya Jauzul Hindi, mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema, anasema yukhaffifu dhaghti dami, kwamba mafuta maji haya ya Jauzul Hindi yanaenda kuondosha kabisa ile hali ya pressure. Yaani wewe ambao unasema mimi na pressure, mimi na pressure, sijui ya kushuka, sijui ya kupanda. Sasa acha malalamiko ndani ya mwaka 2021, mwaka unaondoka na maradhi yaondoke kwa idhini yake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi.
Naam.
Mwanachuoni anasema katika hilo jambo la kuondosha pressure, anasema mau gauzul hindi yusaidu ala khafdhi mustawiyati dhaghti dami, kwamba maji haya ya Jauzul Hindi yana uwezo mkubwa kabisa kabisa wa kuondosha kabisa na kwenda kuweka sawa kiwango sawa cha dhaghti dami. Kama annahu yazidu min taathiri al-adwiya almustakhdimati al-ard an-nafsiyya, kama jinsi ambavyo yanaweza zinavyotumika dawa za kwenda kuweka sawa presha ya mtu. Si unajua wapo watu ambao wanatumia dawa kwa ajili ya presha zao, kwamba presha yao isije ikawasumbua na nini na nini, kwa muda wote anakuwa anatumia dawa, si ndio?
Ndio. Naam.
Sasa na ndivyo hivyo ilivyo katika maji haya, yani yanaenda kuweka katika hali kama hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tena anasema waqad adhharat ba'd ad-dirasat wal-buhuth at-taghayyurat al-ijabiyya fi mustawiyat ad-daght ad-dami binasabati lil-ashkhas mimman yatanawaluna ma'u gawz al-hindi ala asasi muntazim. Subhanallah. Tena anasema na madarasa na tafiti za aina mbalimbali zimeonyesha, na wabuhuthu wale watafiti wameonyesha katika madarasa yao kwamba Maji ya Jauzul Hindi yanaweza kufanya taghayurati, yani mabadiliko ya haraka sana kwa mtu ambaye anasumbuliwa na presha katika hali za namna hiyo.
Mm.
Na hiyo ilitokana na nini? Ni kwa sababu binasabati al-ashkhasi mimman yatanawaluna ma'u Gauzul Hindi ala asasi almuntazim, ilifanyiwa majaribio kwa watu ambao wana matatizo ya presha na wakaweza kupewa utaratibu maalum wa kutumia maji haya na ikaja kutoa majibu ya haraka mno kwa tatizo lao za presha zao katika hali za namna hiyo. Wewe ndugu yangu unasubiri nini? Kama baba, mama, dada, shangazi, mjomba ana tatizo hilo, haraka sana mpe taarifa hii kwamba siku ya tarehe 25, tarehe 26 kuna uwezekano mkubwa wa tatizo lako likaondoka kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwani, ndugu zangu, tena mwanachuoni akasema wakushifati aladida min ad-dirasati walbuhuth alhaditha anna ma'u jawzu alhindi yusaidu ala khafdi mustawiyati alcholesterol ad-dara LDL fi dami. Mwanachuoni akasema tena hata masomo ya kisasa ya wanasayansi wa kisasa yamegundua ya kwamba maji ya Jauzul Hindi yana uwezo mkubwa sana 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 kuweza kupunguza kiwango kikubwa cha koresto iliyozidi katika mwili wa mwanadamu, yani koresto yenye madhara, koresto anasema alcholesterol dara, koresto yenye madhara, kitaalamu kwa lugha ya Kiingereza inaitwa LDL, tena fidami, koresto ambayo iliyosheheni katika damu ya mwanadamu. Lakini pia akasema wayusaidu ala ziyadati mustawiyati cholesterol nafi', lakini maji haya utakapoyanywa vile vile yana uwezo wa kuongeza koresto ambayo yenye manufaa katika mwili wako. Kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu inaitwa cholesterol nafi', ama kwa Kiingereza wanaita HDL kitaalamu zaidi. Katika hali ya namna hiyo tunasema tunaenda kupata maji ya Jauzu el-Hindi. Ama faida ya tano ya maji haya ya Jauzul Hindi tunasema yanqi aljismi minasumumi, mwili unaenda kutakasika kutokana na sumu za aina mbalimbali. Sheikh Mnakani, miili yetu imesheheni sumu na sumu hizi zimepelekea hati baadhi ya mambo kuharibika katika miili yetu.
Mm. Ndio. Mm.
Na sumu hizi edha zinatokana na vilaji au vinywaji au uraibu.
Mm.
Mtu ana sumu ya sigareti, mtu huyo huyo ana sumu ya bangi, mtu huyo huyo ana sumu ya madawa ya kulevya, mtu huyo huyo ana sumu ya vinywaji vyenye alkoholi, mtu huyo huyo ana sumu ya vyakula vya viwandani. Chakula kipo store mwaka hakijaharibika. Bwana Mnakani, unakubali kwamba ugali uliosonga leo unaweza ukadumu hata siku 5? Lakini kiwandani unaweza ukakuta chakula kama cha namna hiyo hata miaka sasa na watu tunapiga hivyo vitu sawa.
Hata miaka miwili kimekaa pale. Naam. Eh.
Sasa kumbe tunashehenisha sumu nyingi zilizopo katika miili yetu.
Naam.
Sasa kwenda kuondosha ile sumu,
Mm.
maji haya. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandali anasema hivi, ya'malu ma'u gawzul hindi kamudiri al-bawl.
Mm.
Anasema kwanza maji haya ya Jauzul Hindi yanafanya kazi kubwa sana kama kuenda kutengeneza mzunguko mzuri wa haja ndogo, mima yusaidu ala sur'ati takhallusu min as-sumumi wal mufaddalat kharij al-jismi. Kitendo hicho cha kufanya ule mzunguko wa haja ndogo upatikane vizuri, maana yake hata haja ndogo utaipata kwa uzuri, na utakapokuwa ukipata haja ndogo kwa kiwango kinachotakiwa, maana yake itakupelekea sur'ati takhallus, wepesi wa haraka sana wa kuokoka minasumumi, kutokana na sumu, walfadalati kharij al-jismi, na mabaki mengine ya majimaji ya katika haja ndogo ambayo yanaweza kufanywa kutoka nje katika mwili wako. Kama yusaidu aidha ala tahsini adai wadhifati alkuliyatain, kama jinsi ambavyo maji haya yanaenda kufanya mzunguko mzuri wa haja ndogo yako, na ndivyo hivyo maji haya ukienda kuyatumia yataenda kufanya mzunguko mzuri au utendaji mzuri wa kuliataini, yani figo mbili Zitaenda kukaa vizuri kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hata hivyo waqad adhaharat ba'd al-abhath, na hata hivyo wameweza kudhihirisha ba'd al-abhath al-ilmiya, baadhi ya watafiti wa kitaalamu wa kielimu, ana shurbu ma'u gauzul hindi, kwamba matumizi ya unywaji wa maji ya jauzul hindi hii, maji haya ambayo tunaenda kuyapata tarehe 25 na tarehe 26, wanasema kad yusaidu ala idhabati husuwati al-kuliyatain, yanaweza kwenda kuyeyusha mawe katika figo mbili.
Mm.
Subhanallah, yani unakunywa tu kwa shilingi 10,000 yako
Unaenda kutoa matatizo mbalimbali.
yani mawe yote yanasagika.
Mm.
Na figo ambazo zenye na mawe, acha ile athari itakao na hata yale UTI.
Eh.
Yaani unajua shekhe, mwili wa mwanadamu unapopatwa athari fulani na kunaenda kuzalika athari nyingine katika hali za namna hiyo.
Ndio. Mm.
Ama kitu kingine nimalizie, Bwana Mnakani, naona unanitazama kana kwamba muda unaniacha mkono. Basi nimalizie faida moja kwa siku hii ya leo katika maji haya ya Jauzul Hindi.
Eh.
Nasema hivi, mufidu li mardhi sukari. Maji haya yanaenda kutibia sukari. Hiyo ulikuwa huna Bwana Mnakani hiyo.
Na. Eh.
Ndio kwanza unaisikia leo.
Naisikia. Nipe. Hebu nipe hiyo. Inatibu vipi sukari?
Mwanachuoni anasema hivi, watafiti wa tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu cha Allah tabaraka wa taala.
Eh? Eh.
Kumbuka ndugu yangu, tunasema haya tiba zetu ni za kiimani.
Mm.
Kwa hiyo ukija uwe na imani kwamba mimi naenda kwa Mwenyezi Mungu kumuomba na Mwenyezi Mungu atanijibu, kama jinsi Bwana Mtume Ibrahimu alisema inni dhahibu ila rabbi sayahdini, kwamba mimi najielekeza kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ataniongoza.
Uwe na yakini.
Basi na wewe siku hiyo sema najielekeza kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuongoza katika matatizo yako na maradhi yako. Ya la rawa, subhanallah.
Mm.
Mwanachuoni anasema maradhu sukari, maradhi ya sukari, kad yuanuna min wakhzi fil qadamaini. Maradhi ya sukari kwanza yana tabia ya kusababisha tatizo la ganzi katika nyayo.
Mwilini. Ndio.
Yana tabia hiyo.
I said.
Licha yenyewe sukari kama sukari, lakini yanazalisha kitu kingine, mmojawapo ni ganzi.
Mm. Kwa maana ganzi nyayoni. Mm.
Kama tataatharu kulla min kuliyatani wal ainaini, kama jinsi ambavyo sukari inapokuwa katika mwili wa mwanadamu si tu kuleta ganzi, bali pia mwanachuoni anasema kama tataathar, kama jinsi ambavyo inavyoweza kuleta athari sukari, kula min kuliyatani, kwa kila figo mbili za mwanadamu zinaweza kuja kupatwa na matatizo, wala ainaini, na macho mawili ya mwanadamu yanaweza kuja kupatwa na matatizo kwa sababu tu ndani ya mwili wako kuna sukari, kuna maradhi ya sukari.
Mm. Naam. Mm.
Kumbe upo uwezekano wa kwamba ukiugua sukari ndio sawasawa unaenda kana kwamba ndio umepata tiketi ya kwenda kuugua figo mbili.
I said.
Ukiugua sukari ni sawasawa umepewa tiketi ya kwenda kuugua macho.
Mm.
Ukiugua sukari kana kwamba ndio umepewa tiketi ya kwenda kuugua ganzi.
Mm.
Na kama kinyume chake pia ukiitibia sukari ni sawasawa kana kwamba umeenda kuondosha
Umeenda kuondosha haya matatizo ndio.
ya salam.
Sheikh, tumalize. Make muda umekimbia kweli kweli. Wale ambao wanapiga sasa tutawapa nafasi ya kuwasikiliza nje ya kipindi.
Inshallah. Mimi niseme kwamba leo ni siku ya Jumatano, kesho Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa, na inayofuata inakuwa inaitwa mtondogo, sio?
Mm.
Kiswahili bana, maana ndio mtondogo ambayo ni Ijumaa mosi na itakayofuata Ijumaa pili.
Mm.
Hizi siku ni kwa ajili ya watoto wetu, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, watoto wetu wawe salama, watoto wetu walindwe na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yaani tunawakabidhisha kwa Mwenyezi Mungu, tunawakabidhisha katika miliki zake Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mwenyezi Mungu niongozee mwanangu, Mwenyezi Mungu niongozee wanangu, Mwenyezi Mungu jalie kizazi changu hiki kiwe ni kizazi chema, kiwe ni kizazi salama, kijisalimishe salama kwa wenyewe vizazi vyangu, wawe ni salama mpaka kwangu mimi mwenyewe mzazi wao, na wawe ni vizazi salama mpaka hata kwa majirani na ndugu na jamaa na wengineo wote, wawe wasalimike kupitia hiki kizazi changu.
Mm. Naam.
Hiyo ni dua ya kuomba mafanikio mema kwa watoto wetu.
Mm.
Watoto wetu wawe salama, tunawakabidhisha kwa Mwenyezi Mungu ya Rabbi wanakokwenda huko mashuleni. Kama kuna mazonge mazonge ya kimaradhi maradhi yasiyojulikana kitaalamu kama mashetani, machawi, kudondoka dondoka mashuleni, kupiga makelele, mtoto anakuwa haelewi, amehasidika. Yaani mwanzoni ulikuwa unamuona mtoto ni genius mzuri, ghafla tu amebadilika, amekuwa ndio wa mwisho. Hata kwenye mtihani anaandikiwa kile kidani kikatuni kile chenye masikio makubwa. Sasa hii hali si nzuri, sidhani kama kuna mzazi anayependa mwanae ndio awe mshikamkia. Hii tunaenda kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala siku hii ya Jumamosi hii, na zawadi watapewa ya kwenda kutumia kukoga na kunywa vile vile kwa sadaka ya shilingi 3000. Lakini kubwa kuliko yote ni siku ya tarehe 25 na 26 ambayo itakuwa ni tarehe ya mwisho ya mwezi huu wa 12. Tarehe 26 itakuwa ni tarehe ya mwisho ya mwezi huu wa 12. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya Jumapili. Tarehe 25 itakuwa ni siku ya Ijumaa mosi, ambazo ni Jumamosi ya mwisho wa mwaka. Ni Jumamosi ya mwisho ya mwezi wa 12 na ni Jumamosi ya mwisho wa mwaka 2021. Ni Jumapili itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya tarehe ya mwezi wa 12 na itakuwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka 2021. Siku hizi mbili sasa ndizo tutakazoenda kuzitumia ndani ya nyumba ya tiba na dua kuaga mwaka huu 2021, na tunauaga kwa kuomba dua. Na dua yetu kiongozi ni sura mama, nimependa kuita kwa namna hiyo, Suratu al-Fatiha. Sura mama, Suratul Fatiha, Ummul Kitabe, mama wa kitabu, Suratu al-Fatiha, ambayo ndiyo itakuwa sura kiongozi ya dua yetu ya kuaga mwaka 2021. Lakini baada ya dua hiyo tutaenda kupata dawa, na ndio utaratibu wa Qur'ani, dua dawa, dua dawa. Yaani usianze dawa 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 tu bila dua. Anza dua kisha dawa. Na dawa yetu itakuwa ni dawa ya maji. Maji haya ni mchanganyiko wa aina 7 za maji. Kutakuwepo maji ya tufahu, jauzul hindi, maji ya pili ni maji ya wardi, maji ya tatu ni maji ya Zamzam, maji ya nne ni maji ya mvua, maji ya tano ni maji ya kisima ambacho hakijapata kupigwa na jua, maji ya sita ni maji ya bahari maiti, na maji ya saba ni maji ya makutano ya bahari mbili ambazo alizosifia Allah katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Kwa mjumuiko wake maji haya utaenda kunywa na kukoga, na utaona namna gani yanavyoenda kuondosha maradhi katika mwili wako. Lakini kitu kingine tutaenda kufanya kuchinja, kwa maana ya kafara nzito kwa ajili ya kuweza kukamilisha zoezi hilo. Inshallah mimi nikutakieni kheri na fanaka tele, lakini kesho na ukaribisheni kwa wale ambao wanataka kuja kuonana na mimi kwa matatizo ya aina mbalimbali. Njoo tuongee, njoo tunong'one, njoo tuambizane ya kwetu, ya siri zetu, ya mitihani yetu, na kujua njia nzuri ambayo isiyokuwa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuyatatua matatizo yetu ya siri na dhahiri. Niseme wabillahi tawfiqi, dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.